Niwapongeze wenzetu wa NSSF kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tumejionea ni namna gani katika kipindi cha miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani, alikuta mfuko huu wa NSSF una 4.8 trillion namna hii. Lakini katika uongozi wake mfuko huu umeweza kukua na kufika mpaka 8 trillion kwa miaka hii mitatu na kitu kuelekea katika miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo inaonyesha namna gani sekta binafsi imekuwa, kwa sababu NSSF ni sekta binafsi inachangia katika mfuko huu, na ni kielelezo tosha cha namna ambavyo nchi imefunguka na sekta binafsi imeweza kuajiri wengi zaidi, kwa sababu namna ambavyo mfuko unakuwa manake waajiri wanaajiri zaidi na ndipo mfuko nao unakuwa. Lakini vile vile tumeona uongozi mahiri ambao upo. Rai yangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanaongeza wigo wa usajili wa wale ambao hawapo kwenye sekta rasmi ya ajira. Tumeona imekuwa mpaka 8 trillion kutoka 4.8 kwa sababu sekta binafsi imekuwa. Lakini sekta binafsi pia ipo ambayo ni entrepreneurs, wapo kwenye sekta binafsi ambao nao ni muhimu sasa tuongeze wigo wa kuwapata zaidi, na nimefurahi kuona kwamba wana mikakati ya ndani kwa ajili ya kuweza kulifanya hilo, lakini tutajitahidi kusukuma zaidi ili sasa tupate wengi zaidi ambao watachangia kutoka kwenye sekta ambayo si rasmi, kwa sababu tena narudia kwamba kustaafu si dharura. Na hata leo unaweza kuwa unajipatia kipato, unaendesha bodaboda, unaweza kuwa unaendesha bajaji, unaweza ukawa dereva wa gari, ama unafanya shughuli yote, wewe ni fundi ujenzi na kadhalika, engineer, architecture, umejiajiri mwenyewe, mwanasheria na fani nyingine nyingi, ambao kuna siku utafika uzee na wewe ambapo hutokuwa na nguvu tena za kuweza kufanya kazi kama unavyofanya leo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa mwanachama katika mifuko hii ya hifadhi ya jamii, ili pale siku inapofika huna tena nguvu ile ya kutafuta kama unavyotafuta sasa, basi unakuwa una safety net ile katika maisha yako ya kuweza kupata walau pension ya kila mwezi na kuendeleza maisha.
Nimefurahi kuona namna ambavyo watumishi wetu wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii wanavyowahudumia wateja ambao wametembelea banda letu, na huduma ambazo zinatolewa ni kielelezo cha namna ambavyo watumishi wetu wanazingatia mafunzo mbalimbali ambayo tunawapatia hususan katika eneo la utoaji wa huduma kwa wateja, kwa sababu wateja wetu ndio wanaojenga taswira ya mfuko. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba watumishi wetu wanatoa huduma zilizo bora, na tutaendelea kwa kweli kutoa mafunzo ya nyanja mbalimbali kwa watumishi wetu katika ofisi zetu zote ili kuhakikisha ya kwamba tunatoa huduma zilizo bora. Pamoja na hayo, nipende tu kueleza ya kwamba pia mfuko tunaendelea na jitihada mbalimbali za mapambano dhidi ya rushwa, ikiwa sisi ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa mapambano dhidi ya rushwa awamu ya 4 ambao umezinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo nasi tunaunga juhudi hizi kuhakikisha kwamba mfuko unakuwa ni sehemu ya wanachama na wateja wetu kukimbilia kupata huduma zilizo bora.
Nilipofika hapa NSSF nimefurahishwa na huduma yao nzuri. Nilikuwa nategemewa kuprintiwa salio langu, lakini kwa bahati nzuri nimekuta kuna mfumo mzuri zaidi, wameboresha zaidi kwa njia ya simu. Kwa hiyo nimeona salio langu kwenye simu, nimefurahi sana. Sikutegemea. Kwa hiyo najua sitapoteza muda tena wa kwenda NSSF kwenda kuangalia salio langu. Nitakuwa naangalia tu kiganjani mwangu. Maisha yameboreshwa zaidi. Saizi NSSF ni kiganjani mwako. Na kama mama nina watoto, kwa hiyo sitapoteza muda tena wa kwenda NSSF au kutumia nauli na kwenda NSSF. Nimefurahi sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi.
Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa